Jamani, wambea, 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 kijamvi cha leo, kijamvi e bwana, kimemkuta dada yetu Ebitoke. Eye, huyo huyo, naam, Ebitoke jamani, Ebitoke nimemkuta usiku. Hebu mtazameni hiyo sura yake. Sijamfananisha ni yeye, kanenepa kidogo. Ebitoke inasemekana kwamba kakutwa ameshikwa na uchizi, ameweuka, masikini ya Mungu. Ebitoke ameweuka, na hapo ni karibu kabisa na kituo cha polisi cha Mabatini Sinza. Hao unaona hapo wanaomstiri ni wakina kaka madereva wa bajaji na bodaboda, wanamvalisha kanga ambayo imetolewa na msamaria mwema ambaye alikuwa anapita pia barabarani. Jamani, Ebitoke amekutwa yupo kichele kichele kama alivyozaliwa, anatembea barabarani. Wengine kwa mujibu wa wambea waliokuwepo hapo wamesema kwamba huyu dada sio mara moja wala mara mbili, alikuwa akipita hiyo njia usiku akiwa ana nguo mtupu kama alivyozaliwa. Iyalabi, uwi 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 uwi! Jamani, wasanii, ni muda wa kuweka mapanga chini na kumpigia simu Ebitoke kumjulia hali. Jamani, anaendeleaje? Yuko wapi? Hii si taarifa nzuri kwa upande wa sanaa. Jamani, Ebitoke ni kama ameweuka. Kuna kaka mmoja hapa sasa tuingie kwenye umbea kidogo, japo tunamtakia pole, aendelee vizuri. Ebitoke inasemekana kwamba wakati wanamsaidia alikuwa kuna vimajimaji. Basi niishie hapo hapo, kimaadili haijakaa sawa. Kuna video ninayo ambayo inamuonyesha maungo yote Ebitoke anakimbia, wanaume wanamkimbiza. Sio nzuri kuposti katika mitandao ya kijamii. Hii nimeposti ili watu wa karibu wamtafute Ebitoke. Yes, Ebitoke anapitia wakati mgumu. Jamani, tumsaidie, tumsaidie, tuamke, tuamke, viongozi, marafiki, ndugu zake ambao hawana taarifa. Ebitoke anadhalilika huku mtaani. Yes, jamani, ni mimi wa Kijamvini Mbea nsiyekuwa na nukta.